Hello, mambo vipi? Naitwa Viva Ukingo. Mbona kama sura imechoka hii? Awe, sura imechoka hii jamani. Shengesha hizi zitakuja kuniua. Hizi shengesha zitanzeesha nyinyi. Ah, we shengesha zimezidi we. Bwana, nitajitambulisha baadaye. Nilienda mahali ndugu yangu kufunda mwali wangu somo, nilifika mahali nakakabidhiwa mwali huyo, nikaingia naye chumbani. Mwali jaza maneno, jaza maneno, namuita mamtu, mama, kazi nimemaliza, maana shogangu ndo alionipa kazi nimfunde mwali. Nimemaliza mimi ndugu yangu, namuita mamtu, mama anakuja hivi machozi tika tika. Mama, mbona machozi mekundu? Mama ananifichia hapa, ananifichia hapa. Mimi nilivyompeke juzi nikamwambia, ah, utaniambia shoga yangu hivi baba mjengo kashaharibu mimi hey. Mama analia sana. Mama, tuongee pembeni ya mwali, ataogopa kuolewa. Imekuwaje? Oh bwana, kama yule lelelele. Mimi mwali nikaingia kazini kubembeleza. Oh, nyamaza, ndio ndoa, ndoa zetu jikaze mapalekalia we yakaisha mwali. Alafu kuna mtu amekaa ameolewa zake Januari huko mwezi wa sita, ameolewa zake si mwaka jana mwezi wa 12, unaanza kutupiga piga makelele we. Ndoa sio rede, ndoa ni mchakato ambao ni wa lifetime, ni mikakati iko humu ndani. Tunapigana mahesabu, yule bwana anapiga mahesabu yake na mimi napiga ya kwangu. Kuna mahesabu yake na ya kwangu, afu kuna mahesabu ya wote. Sasa wewe mahesabu yake yapigia ya wote, ndio utaelewa. Mahesabu yake ni yake, yangu ni yangu, afu kuna yale ya wote. Sasa usije ukachanganya mwali hapo, kitakulamba. Kilichonileta sio hicho, shoga yangu. Kwanza nilikuwa pale Mwenge jana, High Love Collection nilikuwa nao pale jamani, wale watu wana viatu, mimi jamani situngi. Wale ambao nilikuwa nao live TikTok mmejionea. Mwana na viatu sio amevitoa wapi? Nimekwambia kwenye akaunti yake, angalia. Viatu ni bei rahisi jamani, 45 kwa 40, flat shoe 40, high heel 45. Hizo high heels ukiziona mwali aka unajua ukivaa Mossimo huwezi tena kumshika bwana, si unakuwa tena wewe upo comfortable. Ila ukivaa high heel bwana, kila saa anakuangalia, unadondokea hapa, unadondokea hapa, unadondokea hapo, anakushika mkono mwali. Ingia kwenye akaunti yao jamani, andika tu High Love Collection, wanatokea namba zao za simu hizo hapo. Wanafanya delivery mikoani, wanatuma kwa uaminifu zaidi. Jamani, epuka fedhea ndogo ndogo, sema inatosha kwa Mossimo. Sawa sawa, tupendeze jamani. Kauli mbiu huku ndani ni kupendeza, kujipenda. Wewe hapo ulipo ndugu yangu haubadiliki sana sana, unazidi tu kuzeeka. Kitakachokufanya uonekane mpya ni kujipenda, ni kujinunulia vitu unique, sometimes hata viwe expensive. Sasa kiatu 45,000 mwali eh. Bwana, tuko na shoga yetu, yeye ana mwaka wa sita kwenye ndoa, alichelewa kupata mtoto kwa mujibu wake, manake mimi miaka 4 hujachelewa. Alichelewa kupata mtoto, akapata mtoto mwaka wa nne wa ndoa. Ndoa ina miaka 6. Shoga yetu ana miaka 35, bwana mkubwa ana miaka 40. Alivyopata mtoto, ndugu yangu, kwanza naambiwa maisha alikuwa mazuri kwa uzuri wake. Dada alikuwa anapendwa, alikuwa anadekezwa, sio alikuwa wana mtoto kipindi hicho. Yule bwana hajawahi kumnyanyasa kwenye swala hilo. Dada na kama mimi nilikuwa nawekwa kwenye mapaja vivi hapa, nina masajiwa masajiwa kuanzia mpira unaanza half time mpaka second time, mimi nafanyiwa masaji mpaka nalala pale kwa bwana. Yule bwana ananibeba hivi ananipeleka kulala. Tupungue mabonge, mimi ukanibebe, si wataka nimuue mtoto wa watu. Anzeni gym. Ah, tutazeeka mwali. Dada alikuwa anabebwa hivi mpaka chumbani, mabusu mwa mwa, mke wangu lala, anafunikwa pale pap na duveti. Baba naye anakuja na mkono wake pap. Mapenzi yalikuwa moto, mimba ikaingia, hakuna raha hajaona dada. Coco Beach wameenda sana, achezea michanga mingi mno. Ice cream mama hapo Mlimani City zimelika kwa ulio wake, yani zimelika sa.
Hey, pata picha za pamoja mwali, pata picha za kibendi mama, umeshikwa hivi kibendi mama, wanashona sare haifai, unanielewa? Kila anayekutana naye anamtambulisha mke wangu, mke wangu. Mama yule katambulisha mpaka kwa machizi barabarani, mke wangu, mke wangu. Love. Hey. Na ukiona unapendwa ndugu yangu, hapo hapo ndugu yangu malizia kila kitu. Usije akasema upendo unaweka wa kesho, mwali kesho ndugu yangu hakuna mwenye uhakika nayo. Tuulize sisi wenye miaka 10 kwenye ndoa. Hey. Aha. Mwali hakuna la hajaona, asione kitu kwenye Instagram katuma shingapi? Yule baba asione kitu kwenye Instagram kamtumia mke wake, umekipenda hicho? Nimekipenda. Usiku kinakuja. Hey, nyie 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 nyie, mimba mwezi wa nane wa tisa, ule bwana mpaka wanajifungua wote, baba anataka kupigana na madaktari, aingie tena kule room tena angalie mtoto anapotoka, baba akaa nje kidogo. Jamani, mwacheni siku anaruhusu baba yule kaingia mpaka kule ndani. Mama ule kafanya ndugu yangu ya uumbaji Mwenyezi Mungu aliyotujalia ndugu yangu. Mama ule katoa watoto hawa wawili mapacha, Mungu siachelewi, wa kike na wa kiume, wanamfanana shemeji yetu kama kitu gani? Yaani ukiuliza mabati haya hapa, sijui chapa nani, wametoka ngoma, wamerudi nyumbani vizuri tu, havichelewi mwali, havichelewi. Watoto mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, watoto wakaanza kusumbua, huyu kifua, huyu homa. Unaelewa tena, ukiwa mzazi huwezi kulala. Mama anahangaika na watoto usiku, baba yule anakoroma haifai, mama yule anahangaika, mama anahangaika peke yake. Haitoshi, mama yule ndani mfanyakazi hana mtu wa kumsaidia. Walimsaidia kipindi cha kwanza, ndugu zake wakaondoka. Bwana kama yule akaambia basi kajisikilizie nyumbani kwa mapenzi tu, kajisikilizie nyumbani, lakini tayari haikoshaza, kuna saini za kubadilika. Nishakwambia sisi tuna nafsi yetu huku ndani inasema vibaya mno kwamba hapa kuna kitu hakiko sawa. Sasa naomba fungua macho yako, open your eyes, make them wide, yani yawe hivi, kitu kinamwambia kuna kitu hakiko sawa hapo hapo on the spot. Yule bwana anamwambia, kwa sababu hapa hakuna mtu anayekusaidia, mimi naenda zangu kazini, basi naenda zako wapi? Kwanza nyumbani ukajiangalizie, au madogo akiwa sawa utarudi. Huwezi kubishana naye usiku ulali. Ukiangalia usingizi kwa mama anayenyonyesha, mama mwenye mtoto ndo kila kitu. Ukikaa bila kulala, huo mgongo utakavyokuuma mwali wa miaka 50 ufike umeshainama. Dada yule akaona cha kufia kitu gani? Beba watoto wake kwao. Watoto wameuguza, wamemaliza, wamepona. Mwezi wa kwanza watoto wakaumwa tena, baba hataki kutuma nauli, wameumwa tena, hataki kutuma nauli, wamemaliza nyumbani miezi 6. Dada akasema hii usintanie, mbona hapo sio mbali, nauli shilingi 31,000 sio mbali eh? Dada ule kapanda treni yake mpaka nyumbani. Kufika pale, ndugu yangu, baba anaanza kujichekesha, oh, ilikuwa nitume nauli, mbona umenisurprise, mbona nini? Dada akaingia ndani, mazingira hayaelewi. Mahali pakiwa pana mwanamke utapajua tu, yaani utapajua, na mahali ambapo mwanamke jengia pia panajulikana. Kwa hiyo mwana alivyoingia tu pap pap, kaangalia nyumbani, hapa palikuwa pana jambo, akavumilia. Kuanzia hapo ile bwana alibadilika, sio wa kuwahi kurudi, sio wa kumpetipeti, sio wa massage, sio wa kula nyumbani. Mwaka ukakata. Mwaka wa pili sasa, nimesema ndoa ina miaka 6 ambao ndo inatimiza hii 2026. Akaambiwa amchukue mtoto, sijui akamtairi, sijui wapi huko. Mama alikabeba watoto wake wote wawili, navyokwambia hawana mdada wa kazi nyumbani, mpaka huko. Kufika kule mwali katairi mtoto, mtoto kapona kidonda. Baba tuma nauli, tuma na wewe bwana, kama wewe tayari natuma, subiri kimya. Bwana kama wewe vipi, mbona kimya kimya? Akiona unamsumbua na simu anazima kabisa, atakuwa apokee simu hata siku 3. Akija kupokea simu anakwambia oh, niliibiwa simu, nilikabwa, oh, waliingia watu nyumbani. Hakosi sababu. Kama ilivyoada, shoga yetu akatafuta tena nauli peke yake. Yeah. Ndoa hizi katafuta nauli, sio mtu wa kutafuta nauli. Shogangu ananiambia vipi, mume wangu mimi sio mtu wa kutafuta nauli vivi.
Sikutaka kelele na mtu, nikabeba mizigo yangu, nikapata nauli yangu kwangu. Nimefika kwangu vivi, nyumba safi, sijawahi kuona. Nguo za yule bwana zimefuliwa zote, zimekunjwa zote, na nyingine zipo kwenye kamba mwali zimefuliwa zimewekwa hapo. Yule dada akashangaa, mume wangu sio kufua nguo kuanika na vibanio, mume wangu sio kudeki nyumba, mume wangu sio kutandika. Hii mbona kama haijakaa kiufundi hii? Hii imekaa yani imekaa kimkakati. Yule bwana karudi nyumbani, baba kama wewe, samahani, usafi hizo nguo nje, aliyefua nani? Oh, nilimwita mdada mmoja anapitaga hapa, sijui muuza vitumbua, sijui vitu gani, nikamwambia nisaidie, maana nilikuwa najua tu una kawaida kunisurprise. Hawajawahi kushindwa kujitetea. Huwezi ukabato naye hivyo ukafanikiwa hata siku hii moja. Mama tena kameza fundo lake la maji, maisha yaendelee. Bwana ndo vile vile, hataki umguse bwana, hataki uongee naye. Akiongea na simu anatoka nje, ameweka mapassword kila mahali kwenye WhatsApp, kwenye kila kitu, huwezi kusoma message. Kwa hiyo akiingia tu kamwachia tu kwenye call log pale ndo alipopaacha, lakini kote huko michezo yote kaifunga. Mwali amekaa amesukuti, mwali huko ndani yupo au mwali yuko humu ndani kitambo, brigedia jenerali huku ndani yupo eh. Nimekwambia kwenye kule kwenye message kila sehemu kamblokia WhatsApp, si message za kawaida kablock, yani kaeka mapattern huwezi kuingia kwenye call log kaacha. Sisi tunatumia fursa yoyote. Nimekwambia kuna hisia iko hapa, ikikusemesha naomba usikilize vizuri, iko hapa hapa, ikikusemesha mwali hey, ai, ai, usi yewi hapo hapo, chukua action. Mama wanakula yeye na yule bwana wanakula na watoto wanakula pale pale, kaingia simu, wanaongea kwa kodi. Mama akashika simu yake namna hii pap, akaangalia saa 3 na dakika 40. Shabash! Akamaliza kuongea yule bwana akakata simu, hakufuta ile call log. Baadaye sisi sasa wakulungwa tukaingia kazini, simu iliyopigwa saa 3 na dakika 40 ndo tuna shida nayo.